Baba, baba, hivi hauoni kuwa unanikosesha haki yangu? Huu ni muda wa darasani, wenzangu wote wako shuleni, mimi peke yangu ndo niko nyumbani. Hauoni kama unitendei haki baba?
Sikitu, ni haki gani ya msingi ambayo unayohitaji wewe? Wangapi wanasoma lakini bado hawajatimiza haki zao za msingi? Mimi tangu nazaliwa silijui hata darasa moja. We nani? We nani unataka kusoma?
Lakini baba, watoto wenzangu wote hapa kijijini wanasoma, kwani mimi sio mtoto kama wenzangu? Na mimi nahitaji kwenda shule.
Haki yako ni moja tu, nipate muda wa kutulia, nikutafutie mwanaume akuoe Sikitu. Hiyo ndio itakuwa haki yako ya msingi. Endelea na kazi zako, kama hutaki sema. Mama Mwantumu, kwa nini unapanda miti ya visamvu kwenye shamba langu?
Unasemaje wewe?
Hausikii kitu ambacho nasema?
Unazungumzia nini?
Kama mmezoea kumdhulumu mke wangu Mama Sikitu ambaye ni marehemu mpaka sasa. Mmemdhulumu mashamba mengi sana, lakini sio mimi. Mimi nasimamia mali zangu kiweledi.
Hili shamba lako? Lakini wewe baba, wewe mbona mdhulumaji? Umenidhulumu mara ya kwanza, kwa hiyo umezunguka ukaona ngoja nimfuate tena yule mama. Wewe hili shamba lako toka lini? Hili shamba ni la kwangu mimi, mpaka ule mule. Umepita mule. Umepita huku mpaka ukaja umetokea mpaka kule. Wewe shamba lako ikakuuzia nani?
Hili shamba ni la kwangu. Mimi najua haki zote za hili shamba. Na hamwezi mkanidhulumu kwa sababu mmezoea kuwadhulumu watu, sio mimi.
Mimi sidhulumiki.
Namtaka huyo mtu aliyokuuzia hili shamba, na hili sitakubali. Hili itakwenda mpaka kwa mjumbe.
Ah, unataka mtu ambaye ameniuzia hili shamba?
Namtaka huyo mtu aliyokuuzia hili shamba na tutafika mbali hata kwa mjumbe hii tutafika.
Ni Tengua kauli yako mama.
Wewe umezoea utapeli wewe.
Mimi sio tapeli. Mimi sio tapeli. Wewe ndio unataka kunitapeli mimi shamba langu. Alafu usinipandishe wadudu.
Wadudu wa kutoka wapi wewe?
Wadudu wanapanda, wadudu wanapanda. Twende, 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 twende.
Umezoea udhulumati wewe baba wewe.
Jibishane na mimi.
Tunajibizana ndio. Wewe umeshazoea kunidhulumu. Na wewe unataka kuja kuni
Usinichanganye, twende.
Mama Sikitu kama hata hajaingia kwenye umauti. Mimi tayari tulikuwa tushamalizana naye. Na mpaka umauti unamkuta Mama Sikitu. Anajua kabisa kama ile mali mimi ni ya kwangu. Lakini kwa nini Baba Sikitu mimi ananifanyia hivi? Kwa nini ananionea mimi Baba Sikitu?
Eti unajiuliza inawezekanaje? Lazima iwezekane. Alafu usipende sana kumtaja mke wangu marehemu. Unajua unanikumbusha machungu sana. Na ukitaka nikuamini juu ya hili swala la kiwanja, ni lazima unionyeshe maandishi ambayo yanaeleweka. La sivyo
Lakini kumbuka kuwa hii dhuluma ambayo wewe unapenda kuifanya kwa watu wote hapa kijijini, siku moja Mwenyezi Mungu atakuja kukuhukumu kwa kile kitu kibaya ambacho wewe unapenda kukifanya mara kwa mara. Lakini huna haki yoyote ya msingi ya kuwa mmiliki wa ile ardhi. Mama Ntumu, naomba umwachie Mungu kila kitu. Atakujibu maombi yako na utapata ardhi nyingine na nyingine. Achana naye huyu dhuluma mkubwa huyu.
Itabidi muachane na mimi. Kwa sababu mimi Mwenyezi Mungu ameniumba kuwa mshindi, nitakuwa mshindi tu. Hakuna kujibishana na mimi.
Mama. Mama. Hebu naomba ule basi.
Takula mwanangu, wewe kula.
Mama, ni kipi hasa unachokiwazia wewe?
Mwanangu, mimi nahisi kama vile ninaonewa. Yaani nahisi ninaonewa. Baba Sikitu anachonifanyia mimi hanifanyii kitu cha haki. Au sijui ananiona kwamba mimi sina mume. Hivi laiti baba yako angekuwepo mimi Baba Sikitu angenifanyia ananifanyia.
Mama, kumbe ndio kitu unachokiwazia wewe? Kama ni kuhusu Baba Sikitu mama, hebu naomba uachane naye. Naomba usimfikirie kabisa. Mama, kumbuka kwamba mara ya kwanza aliweza kutufanyia kama hivyo, lakini tulipata shamba jingine.
Mimi nina imani pia mama, hata sasa hivi kama ameamua kutufanyia hivyo, tutapata tena shamba jingine, wala hata usijali kabisa mama.
Ni kweli maneno unayoongea mwanangu ni ya ukweli, lakini kumbuka sasa hivi nipo mwenyewe eh? Na mimi najitafutia riziki mimi mwenyewe. Sasa itakuwa kila sehemu nikiipata anakuja kunifanyia fujo, kila sehemu nikiipata mimi anakuja kunifanyia fujo. Wewe unafikiri sisi hapa kijijini tutakuwa wageni wa nani?
Ila mama, usiwazie kabisa kuhusu hilo. Kwani shamba kitu gani? Shamba kitu gani? Najua tu tutapata jingine. Mama, kumbuka kwamba uhai wako wewe ni muhimu sana kuliko hata hicho unachokigombania. Kwa hiyo nakuomba sana mama, achana nayo.
Sawa mwanangu, mimi nimekuelewa, lakini kile nilichokuwa nakuomba, Sikitu usimuache, kuwa naye sambamba, mpendane kama marafiki, lakini baba yake Sikitu ninamchukia, na Mwenyezi Mungu yule atamlaani mpaka anaingia kaburini.
Pole sana mama, namjua babangu fika, namjua 100%. Na kuhusu lile shamba, naamini tu ameamua kukudhulumu, haiwezi kuwa mali yake. Lakini mama, usije ukanihukumu mimi kwa makosa ya baba yangu. Mimi mwenyewe sipendi baba yangu jinsi alivyo, sipendi tabia yake, na ninajua kuwa sio mara ya kwanza kukudhulumu, hii ni mara ya pili. Nadhani wewe mwenyewe unakumbuka, lakini kisiwe kigezo cha kunichukia na mimi, kwa sababu mimi nyinyi ndo furaha yangu. Ninapokosa furaha, kimbilio langu ni huku kwenu. Kwa hiyo msije mkanitenga.
Labda nikutoe hofu, wewe ni mwanangu. Kipindi kile wakati marehemu mama yako bado yupo hai, alikuwa ni rafiki yangu, tena urafiki ambao unaofanana na undugu. Kwa hiyo hayo unayoyapitia wewe, yani usikae ukafikiria ukasema labda yule mama mimi hivi na hivi, labda anaweza kanitupa. Mimi siwezi kukutupa hata siku moja, kwa sababu kama mimi ningekuwa nimeanza kutangulia mimi, alafu akabaki mama yako wewe, alafu sasa Mwantumu akawa anapitia haya ambayo unayapitia wewe, sidhani kama mama yako angeweza kumwacha Mwantumu. Na mimi ndivyo nasimama hivyo na wewe, nitakuwa pamoja na wewe, nitakuwa bega kwa bega na wewe. Yote unaofanywa na baba yako, mimi hayo siyajali, na kuchukulia kama mwanangu Mwantumu. Sawa mama?
Sawa mama, mi nashukuru kusikia maneno yako mazuri na asanteni kwa kunikaribisha hapa nyumbani kwenu. Nikiwa nyumbani nikiona baba ananifokea, ananikoromea, nitakuwa nakimbilia huko, si ndio Mwantumu?
Rafiki yangu, wala hata usijali, kuwa na amani, kuwa huru, amini kile alichokwambia mama yangu. Sisi tushafahamu mazingira ambayo unaipitia, na sisi tayari tumeshamfahamu vizuri baba yako ni mtu aina gani. Kwa hiyo nakuomba kuwa huru, kuwa na amani. Unapojisikia kuja nyumbani, njoo. Mama yangu mimi atasimama na wewe bega kwa bega. Mimi pia sitakuacha.
Sawa, asanteni na kwa kuwatoa hofu tu, mimi msijali, mimi nitakuwa nakuja hapa kila wakati nikiona nyumbani ninakosa furaha.
Karibu sana mwanangu, yaani karibu muda wote, muda wote unaojisikia wewe kuja, hata kama iwe ni usiku wa manane. Karibu.
Laiti kama ningelijua hili, katika njia hii nipitayo leo nitakutana na kibwengo kama wewe, wala nisingeweza kuthubutu kupita njia hii. Ni heri ningetafuta njia nyingine ya kupita.
Hilo siwezi kulishangaa, kwa maana siku zote watu wabaya huwa hawapendi kukutana na watu wazuri. Kwa hiyo siwezi kulishangaa hilo, lakini nikwambie tu Baba Sikitu, mwisho wako unakuja.
Nataka nikwambie kitu. Siku zote dua la kuku haliwezi kumpata mwewe. Fanya yote ufanyayo, lakini hamwezi kunifikia katika nyanja zangu.
Sawa, ila nikwambie kitu tu Baba Sikitu, siku zote kila lenye mwanzo huwa alikosi kuwa na mwisho. Kwa hiyo mwisho wako unakuja.
Shikamoo. Baba Sikitu, samahani, tumeagizwa shuleni na walimu kwa sababu Sikitu ana siku 3 hajaja shule na walimu hawajui sababu ya msingi ya kutokuja shule Sikitu.
Kwanza Sikitu hayupo. Amekwenda shamba. Hao walimu wananihitaji mimi, wamepataje ujasiri wa kuniita? Wamepataje? Waambie sitoweza kuja shule.
Lakini baba, ingekuwa vizuri zaidi ukaenda kuwasikiliza kwa sababu walimu hawajajua bado tatizo ni nini, na leo ni siku ya tatu Sikitu hajaonekana shuleni.
Mnajifanya mnajua sana kuongea, si ndio? Mimi ndio Baba Sikitu Mkango Bei. Waambieni walimu wenu sitoweza kuja shule, sitoweza. Na wakiendelea kunizungumzia nitakuja nichome shule nzima moto. Sitaki kuendelea kuongea na nyinyi tena. Nitakuja nitoboe macho yenu na miguu yenu nitakuja nikate kate, nichome moto, nifanye kama kuni. Toka haraka!
Pole sana rafiki yetu, maana sio kwa changamoto hizo unazopitia. Sawa, ila pole sana.
Haya, asante.
Sawa basi, ngoja sisi tuwe nyumbani.
Sawa, karibuni.
Haya.
Sikitu, ujambo?
Jambo. Shikamoo.
Ah, marhaba.
Haya, karibu ndani basi.
Mjumbe, mi nimekuja hapa nina shida.
Una shida? Shida gani tena Sikitu?
Shida yangu inamhusu baba.
Ina maana hata miezi mitatu bado haijafika tangu mama yako kufariki, ameshaanza kukusumbua, si ndio?
Mama wakati yupo hai, mimi nilikuwa nikisoma na nilikuwa nikienda shule vizuri tu, na mama alipambana mimi niende shule, lakini tu alipofariki mama, baba hataki kusikia tena kuhusu swala la shule langu mimi, na nikimtajia kuhusu shule ananikaripia na kunipiga. Na shida yake yeye anataka mimi niweze kuolewa.
Hii inawezekanaje? Labda inawezekanaje baba yako wewe atake wewe uolewe wakati wewe bado unasoma? Hapana. Sasa hii baba Sikitu amevuka mipaka. Mimi labda nikuahidi kitu Sikitu. Mimi kama mjumbe nitajitahidi katika hilo. Nitahakikisha wewe utasoma, na kama baba yako ataendelea kuling'ang'ania hilo swala, basi mimi nafikiri kuna ngazi za juu ambazo mimi nitazifuata na nitahakikisha kila kitu kitakuwa sawa, na kusoma vile vile utasoma Sikitu. Umenielewa?
Sawa, mimi nimekuelewa mjumbe. Kwa hiyo unanihakikishia kuwa shule nitaenda?
Ndio, 100% ni kuahidi katika hilo. Umenielewa mwanangu?
Sasa mimi nashukuru sana mjumbe, kwa utakuwa umenisaidia sana.
Sawa. Mimi nikutoe hofu katika hilo, na karibu muda wote nyumbani kwangu. Kama una shida yote unapaswa kuja kunieleza, lakini pia mimi nitamalizana na baba yako. Haya, na labda nikwambie kitu basi Sikitu. Kwa miaka mingi sana hapa kijijini umekuwa ni mtu ambaye unacheza na mikono ya serikali pasipo kuogopa chochote. Na mimi mjumbe kama serikali na kuahidi kuwa sitoangalia wewe ni nani, una muda gani, una uwadhifa gani hapa kijijini. Na serikali kama serikali imeamua kukuacha. Sasa basi, naona kwa sasa umeamua kuvuka mipaka, umeamua kucheza na nyeti za serikali. Ni kuahidi tu kuwa kwa hili ambalo umekusudia kulifanya, ni kuahidi tu kuwa serikali haitokuacha salama. Ikishirikiana na mimi mjumbe, hatutakuacha salama. Ima umwache binti yako aendelee kusoma, ima umruhusu aolewe, lakini kitu ambacho kinakwenda kukutokea wewe ni kwenda kufungwa jela, ambapo hautatoka miaka nenda miaka rudi, haijalishi una uwezo gani. Kwa kuwa mimi mjumbe ambaye ni serikali sitoruhusu katika hilo, na nikuahidi tu kuwa utakuja kunipigia magoti mimi mjumbe, kuniomba radhi na kuhakikishia sitokusamehe katika hilo. Labda ufanye kile kitu ambacho serikali hakitaki.
Nakutuma, nenda katika serikali yako wakajiunde na serikali nyingine za kimataifa. Waje washindane na mimi Baba Sikitu. Uamuzi ambao nilioamua kuuchukua ni binti yangu Sikitu kuolewa na sio kusoma shule, kwa sababu hiyo serikali haijachangia na mimi damu. Mtoto nilimpata mimi na mama yake, Kwa nini wanipangie?
Sawa, ila labda nikwambie kitu ambacho unatakiwa kufahamu Baba Sikitu. Serikali kama serikali haitalifumbia macho hili swala, na kitu ambacho unatakiwa kufahamu Baba Sikitu ni kwamba wewe ndio utakuwa mfano wa wanakijiji wote hapa kijijini. Ni kuahidi kuwa ukidiriki kushindana na serikali kwa kumuozesha binti yako ambaye ni mali ya serikali, hutatoka salama, utafungwa na utagaragazwa na hutaachiwa miaka nenda miaka rudi. Mimi nimekuhakikishia katika hilo mjumbe. Tumeelewana vizuri?
Nenda, toka. Na siku nyingine sihitaji serikali yoyote, sihitaji mjumbe wala mwenyekiti hapa nyumbani kwangu. Nitakuja kuwagaragaza wote. Hii ni himaya yangu, sitaki mtu yoyote.
Sawa, hakuna shida.
Unakwendaje kwa mjumbe kwenda kuzungumza maneno ya kunivua nguo mimi? Unapata wapi ujasiri? Wewe ni kinda langu mimi, nimekutoa kwenye utumbo wangu.
Lakini baba, mimi sijaenda kumwambia mjumbe kwa nia mbaya. Mimi nimeenda kumwambia mjumbe kwa sababu nataka kusoma.
Unashindwa kuniheshimu, si ndio? Nipe mkono mwanangu, utakuwa rafiki yangu kuanzia leo kama ukiolewa.
Ulikuwa wapi Sikitu?
Nilikuwa shamba.
Hapana. Umefikia hatua ya kuniongopea mimi, si ndio? Umefikia hatua ya kuniongopea mimi Sikitu? Umeshakuwa mkubwa tayari, unaweza kuniongopea mimi, si ndio? Mimi nilishinda shamba. Nilikuwepo shamba kwa muda mrefu sana Sikitu. Kwa nini unaniongopea? Unanifanya mimi ni mtoto mwenzio, si ndio? Kwa nini unanifanya mimi ni mtoto? Nataka uniambie ukweli Sikitu, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi Sikitu?
Nasema.
Mimi nilikuwepo shamba muda wa kutosha kabisa. Nataka jibu. Nataka jibu Sikitu.
Nilikuwa shule.
Yeye ndo anamharibu mwanangu. Nilishamkataza mwanangu kuhusu kusoma. Kwa nini yeye anamfuata mwanangu?
Shikamoo.
Toka. Shikamoo yako ya nini? Fedhuli wewe. Kwa nini unamshawishi mwanangu aende shule? Kwa nini unataka mwanangu asome wakati kijiji kizima kinatambua kwamba mwanangu anatakiwa aolewe? Nakuchukia. Ukome kumfuatilia mwanangu.
Wewe hizi biashara zako ambazo unatoka nyumbani kwako unahesabu hii miguu yako hii, unatoka huko unakuja paka hapa nyumbani kwangu, iwe ni mwanzo na mwisho kukanyaga hapa, iwe ni mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Tapeli mkubwa wewe wa mali za watu.
Mimi sio tapeli.
Mwangalie kwanza
Au ina maana mnachukia mwanangu kupata bahati ya kuolewa na mtu wa mwekezaji, na ndio maana unamwambia mwanao amfuate mwanangu aende shule, si ndio? Ukome kumfuata mwanangu. Mwanangu anatakiwa aolewe na mwekezaji. Au unachukia kwa bahati yake aliyoipata? Nikija tena siku nyingine katika nyumba yenu nitakuja na kiberiti, nitachoma mabanda yenu yote.
wewe, usituzie maisha sisi watu, sisi unatungurumia hapa kama simba. Watu tumemwona simba mwenye manyoya, itakuja kwa wewe simba usako na manyoya.
Na wewe Mwantumu, nitakuja nikinyofoe kichwa chako na nikimeze.
Kwenda bwana wewe, kwani nafikiri nani anakuogopa wewe? Unatungurumia ungurumia hapa kama simba hapa. Watu tumeona masimba na manyoya, itakuja kuwa wewe. Yeye kamwangalia kashaondoka.
Kuja pana nguruma. Ho, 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 ho. Kwa tumeona masimba yenye manyoya.
Nimefurahi sana siku ya leo.
Yaani usijali sana kwa ajili huyu muoaji yuko vizuri. Tena ana kipato
Yaani kitu ambacho cha kukueleza kiukweli leo sijui kama hata usingizi nitapata.
bila shaka.
Oh.
Marahaba, ujambo eh?
Hii ndio raha ya kuzaa watoto wa kike. Hakika baadaye lazima uje kulamba asali na madolari.
Na wewe umegundua mapema kuliko sisi tuliozaa watoto wa kiume tunaambulia roba. Hongera sana.
Asante. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa heshima aliyoonyesha kwangu Mwalimu Zalau, sidhani hata kama usingizi leo nitapata.
Bila shaka utapata usingizi endapo ukienda kuangalia eka zako 20.
Hata humo ndani zile pesa ulizoniletea nikizitazama tunaona kama taa zinawaka merumeru.
Yaani ishakuwa nuru ndani ya nyumba. Yaani uhakika. Yaani
Kiukweli nimefurahi sana. Nimefurahi tena nimefurahi sana. Nenda kamwambie Mkango Bei au Baba Sikitu yuko tayari wewe ufike nyumbani kwake muda wote kuonana na Sikitu.
kwa sisi tulivyopanga, japo tumeingilia kinyume maadili yako, tumepanga Jumamosi tuje tuchukue mke wetu.
Hata kesho mkitaka, mimi niko tayari niselebuke.
Yaani jinsi kimuemue nacho mimi, yaani na mimi siku hiyo nahisi sijui nitakuwaje kijiji hiki. Tapiga suti yangu safi nije nichukue.
Basi mimi nashukuru sana. Nashukuru sana.
Mambo yamekwenda vizuri sana. Tena kafurahia sana, kashukuru sana. Umetia heshima kijiji hiki.
Nisikilize kwanza. Yaani mimi kwanza wewe nakukubali sana. Eh? Tena ninavyokukubali hakuna mtu yote hapa kijijini ninavyokukubali wewe. Alafu sisitoshe yule mtoto kwanza nampenda. Eh? Eh, nataka yani mimi hapa vitu vyangu wewe nakuamini sana. Wewe sasa ondoa hofu.
Na kingine sasa, nilivyokupamba kule, yule ana pesa sio za kuisha leo.
Hapo ndio ninapokukubali wewe. Na nikikupa kazi unafanya vile vile kama mimi ninavyotaka. Manake sasa yule mtoto mimi nataka nimpe 90% za mali zangu. Ili mradi hapa kijijini aheshimike kama nakuwa ninavyoheshimika mimi.
Mimi nakukubali.
Alafu wewe sasa nataka nikupe donge no no. Yaani kwa kifupi nakupa donge aliko lipo sahihi kabisa.
Mimi
Ndio.
shukrani sana, nashukuru sana.
Sasa.
Nimefurahi sana mwanangu. Kwa sababu kile kitu ambacho nilichokuwa nikikisubiri tena kwa muda mrefu sana sasa kinakwenda kutimia. Nadhani bado ni wiki moja tu ili ndoa yako iweze kufungwa katika uwanja wangu. Na nimekuweka katika sehemu salama kabisa ambayo kila mzazi katika kijiji chetu mwenye mtoto wa kike anatamani mwanaye aolewe na mwekezaji ambaye Ni Mwalimu Zalau.
Lakini baba, kwa nini umeamua kuniwezesha kwa mtu mzima kama yule? Yeye ni mtu mzima, ni bora basi hata ungenitafutia kijana mwenzangu.
Kwa hiyo ulikuwa unamtaka kijana mwenzio ili iweje? Mimi nimekuchagulia mtu sahihi ambaye anaweza akakulea. Nimekuchagulia mtu ambaye amenipa viwanja vingi sana. Au vijana wangenipa nini zaidi ya maneno maneno tu? Mwalimu Zalau ana viwanja vingi sana na mifugo mingi sana, na ndio maana mimi nimepigania mwanangu Sikitu uweze kuolewa. Kwa hiyo kuanzia leo inatakiwa uwe ni mtu mwali mwali fulani wa kukaa ndani. Sikitu. Na hilo halipingwi. Inabidi. Naona mmefurahi sana. Kiukweli hata mimi nina furaha sana ndugu zangu, kwa sababu siku ya leo ni siku pekee ambayo Mwenyezi Mungu amenipatia. Mtoto wangu anaolewa, kiukweli nina furaha sana. Kwanza piga kelele. Na kuhusiana na swala la chakula, chakula kiko kingi sana cha kutosha. Mtakula mpaka mtapelekea majirani zenu wengine. Na bwana harusi ndio huyo anakuja. Tumpokee kwa pamoja. Shangwe kwa pamoja. Shangwe, shangwe.
Oh. Mm. Natamani niruke hata beki ila siwezi. Natamani niruke beki. Haki ya Mungu nina furaha. Nina furaha uwanja wangu leo na furaha. Ah. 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 Mm. Ah. Ah. Mm. Ah. Karibu sana. Karibuni sana. Mm. Ah. I see. Ah. Mm. Ah. Mm. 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 Nilisema kitu nikipangacho mimi lazima kitimie. Mm. Eti serikali nataka niingilie mimi mwamba. Mkango Bei. Serikali kitu gani? Hawaniwezi kabisa. Ndio. Kwa sababu naweza nikapigana nao wote kwa mapigo tofauti tofauti kila mmoja. Haya, pigeni kelele tena. Na bwana harusi, nadhani leo utajichukulia jiko zuri kabisa. Utakwenda kujimwaya mwaya. Mwekezaji. Wewe ni mwekezaji mzuri sana wa kijiji. Mbona sielewi, umeniletea maaskari? Unataka kunifedhesha? Mjumbe vipi?
Naitwa Inspector Saidi kutoka kituo cha kati, na nipo hapo kwa muda mrefu sana kufuatilia hili swala, na hii itakuwa fundisho kwa wanakijiji.